Habari ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV. Hii ni habari mbichi, habari mbichi, habari ya sasa hivi katika muda huu ambao ninaokuambia. Hebu ningekuomba tu usikosi kujiabone ama kusubscribe. Chini ya hii video kuna nafasi wanaandika abone ama subscribe. Ni kusema ya kwamba tu habari ya leo sasa hivi ni kusema ya kwamba waasi wa M23 wameamua kuweka mkusanyiko wa watu katika kijiji cha Vitshumbi na kuanza kuwapatia ama kuambia watu maneno ya kuwapa moyo, kuonekana wenyewe sio waasi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuonekana wenyewe ni watu wenye kuwa na roho nzuri. Lakini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kama jeshi la nchi liko kwenye mbioni kwa kuhakikisha waasi hao wanatokomezwa na wanafukuzwa katika maeneo yote ambayo wameshikilia. Hii ni mitingi ya jeshi la ama la waasi wa M23 wakiikaa mbele ya watu na kuanza kuwaambia maneno yao ya kusema baadhi ya watu wote ambao waliokimbia warudi makwao, watulie sehemu moja ili waje kujenga maisha. Hata jenerali wa jeshi aliyokimbia anahitajika arudi ili azidi kuishi nao pamoja sehemu walipo katika eneo la Vitshumbi. Ningekuomba tu usikosi kujiabone ama kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Ngendo TV. Acha nikupatie muda wako uwasikilize waasi hao maneno ambayo wanazungumza.
Nataka niwaongeleshe kidogo tu ya mwisho. Si mnaona gisi juu inakuwa kali? Tunaenda wapatia namba. Na numéro de téléphone. Ndio. Hapo anawazia namba ende tu. Tunaenda wapatia namba. Ukapata na shida unaita. Kwanza kidogo.
Natosha sa Amerika.
Nimewaelezea kuambia washefu pardon, population yenye ilikimbia irudie. Na shefu naye amekimbia. Mwambie arudie. Mwenye iko ndiye huyu. Tuelewane kidogo. Shefu mwenye iko en place ndiye huyu. Ule mwingine hatumutoe. Na ni shefu, lakini ni shefu akishafika hapa, iko shefu kwenye iko. Mwambie arudie kama muda ijao. Tunamtegemea, kama akuja tutamremplacer par un autre. Kuna ambao wanahusika na relation entre les militaires et la population. Sababu tunaenda wapatia namba. Ukaona soda anakuingilia, anakunya kabura maya hakuna haki.
Nitie modi. Ndila a. Takutale jina Ndila wana. Oye!